Tuanzie hapa.
Lenzi.
Haya, jana wakati tunaendelea hapa kuzungumza kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, ikatoka taarifa nzito kidogo, sio kidogo, ilitoka taarifa nzito kweli kweli, na taarifa hiyo ilikuwa ikihusisha kifo cha mbunge wa Kigamboni kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Dr.
Ndio. Taarifa nzito ya majonzi. Ndio. Kigamboni.
Faustin Ndugulile, ambaye kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na bunge mapema kabisa ilikuwa ikieleza kuwa alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu nchini India.
Okay.
Na taarifa baadaye ilithibitishwa na bunge kwa sababu ndio sehemu ambao mbunge akifariki tunategemea kuona spika akianza kutoa hiyo taarifa kama miongoni mwa eneo ambalo alikuwa akifanya kazi.
Nathibitishwa kule taarifa, yes.
Kwa hiyo taarifa hiyo kwa kweli iliacha simanzi kwa sababu mbali na kwamba alikuwa ni mbunge, lakini Faustin Ndugulile hivi karibuni tu ametutoa kimasomaso wa Tanzania na kutupeleka kwenye levels nyingine baada ya kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa pale WHO kwa ukanda wa Afrika, shirika la afya duniani ukanda wa Afrika.
Ndio, za kimataifa. Mkurugenzi Shirika la Afya Duniani ukanda wa Afrika
Na ambacho kinawazisha zaidi ni kwamba alikuwa hajaanza kutumikia nafasi hiyo.
bado hajaanza kazi kama ambavyo aliwahi kuzungumza bungeni, lakini pia Kigamboni kwamba anapewa miezi 6 ile ya kujipanga baada ya ushindi na angeanza kazi Februari 2025.
Aliwahi kuzungumza bungeni kwamba ndio 25.
Yes, ni moja ya vitu ambavyo alikuwa anavizungumza bungeni. Wakati anasema watu walikuwa wananiuliza, kwa hiyo Kigamboni vipi, akaijibu ile baada ya siku ile ambayo alikuwa anahutubia pale.
Kajibu kwamba bado nipo hapa lakini sitarejea tena kugombea, lakini nitakuwa ndo naenda kuchapa kazi kuhakikisha taifa. Lakini mapenzi ya Mungu ni mengi na sisi hatupingani na maamuzi kama hayo ya sisi wenye imani tunaamini ni njia.
Mbali na hivyo vyeo ambavyo umevitaja mjomba, utakumbuka katika kile ambacho alikuwa anakisimamia kwenye Wizara ya Afya. Tunapata hapa moja makala vizuri, lakini mimi namkumbuka sana pia wakati kipindi kile ni naibu waziri wa Wizara ya Afya.
Ndio.
Nakumbuka bara lake, misimamo yake, sawa bwana, maelekezo yake mbalimbali, na vile ambavyo alikuwa akitenda kazi wakiwa sambamba na Ummy. Lakini pia mimi namkumbuka zaidi kipindi kile nilikuwa namsumbua wakati yuko kwenye wizara hii inaanzishwa, sio yani wizara mpya inaanzishwa, ile Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Ya habari ndio.
Nakumbuka ile wakati inaanzishwa, kama sikosei 2020, yeye akiwa waziri wake wa kwanza kabisa kuitumikia wizara hiyo wakati inagawanyishwa ile sijui ya masuala bali maelezo na nini na nini kigawanywa, yeye akaingia pale. Kumbuka ni moja ya waziri ambaye nilikuwa nawasiliana naye sana. Bwana, kuna ile kimawasiliano kwa vipi? Anatoa ushirikiano wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni pia waziri wa kwanza kwenye ile wizara.
Ndugulile alizaliwa Machi 31 mwaka 1969 huko Mbulu huko mkoani Manyara, na alipata elimu mbalimbali, lakini ambacho anakumbuka nacho ni daktari huyu wa binadamu kabisa.
Alifanya kazi pale Muhimbili vizuri kabisa bana.
Daktari wa binadamu kabisa huyu. Na mwaka 2015 hadi 2017 aliongoza kamati ya ushauri ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU kuhusu ukimwi, afya na afya ya mama na mtoto, ya ambao makao makuu yake yapo kule Geneva, Uswizi kule.
Sala ukimwi Geneva.
Lakini pia kati ya mwaka 2009 hadi 2016 alikuwa mwanachama wa Bunge la Afrika. Lakini pia chama cha wataalamu wa microbiolojia cha Marekani, hichi kinafahamika kama ASM, chama cha afya ya umma Tanzania TPHA, na baadaye akawa mwenyekiti wa muungano wa wabunge wa Tanzania wa kupambana na ukimwi, wanafahamika kama TAPAC.
Ndio alikuwepo huko.
Ona maeneo hayo. Kwa ni mtu ambaye ametumikia taaluma yake kweli kweli, ukiachana na siasa na mbunge wa Kigamboni, lakini ametumikia taaluma yake kweli kweli.
Ipasavyo.
Iko makala hapa inaeleza mengi ambayo yanamhusu yeye, na tupate nafasi ya kuisikiliza afa tuje kurejea kuendelea kuzungumza zaidi kuhusiana na msiba huu ambao kwa kweli kabisa taifa limeguswa au limetikiswa.
Taifa limeamka na habari za kusikitisha zilizotangazwa na Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson akitangaza kifo cha kiongozi huyo aliyekuwa nchini India kwa matibabu kupitia taarifa kwa umma iliyochapishwa katika ofisi ya Bunge. Dr. Ndugulile alichaguliwa Agasti 27 mwaka huu kuwa mkurugenzi mkuu wa WHO kanda ya Afrika, nafasi iliyopaswa kuanza kuitumikia rasmi mwakani mwezi wa pili. Historia inaonyesha Dr. Faustin Engelbert Ndugulile alizaliwa tarehe 31 mwezi Machi mwaka 1969. Ameshikilia wadhifa wa ubunge wa jimbo la Kigamboni kuanzia mwaka 2010. Maisha yake ya kisiasa yalijumuisha majukumu makubwa katika serikali ya Tanzania, hususan katika sekta ya afya na mawasiliano. Dr. Ndugulile aliteuliwa kuwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto na Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli Oktoba 2017. Hiyo ikiwa ni baada ya uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2020. Amekuwa waziri wa kwanza wa mawasiliano na teknolojia ya habari mwezi Disemba mwaka 2020, ikiwa ni huduma mpya iliyoanzishwa wakati huo. Uongozi wake ulikuwa na sifa ya juhudi za kuimarisha miundombinu ya mawasiliano na huduma za kidijitali nchini Tanzania. Mnamo mwaka 2024, Ndugulile aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa kanda ya shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika, akionyesha uzoefu na utaalamu wake mkubwa katika afya ya umma. Sifa za kitaalamu za Ndugulile ni pamoja na udaktari wa tiba MD kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1997, shahada ya uzamili wa tiba MMED kutoka chuo hicho mwaka 2001 na shahada ya uzamili ya afya ya jamii MPH kutoka Chuo Kikuu cha Western Cape, Afrika Kusini mwaka 2010. Pia alikuwa na shahada ya kwanza ya sheria LLB aliyoipata kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania mwaka 2022. Asili yake kitaaluma inachukua zaidi ya miongo miwili katika majukumu mbalimbali yanayohusiana na afya. Alifanya kazi kama mshauri mkazi wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC nchini Afrika Kusini, ambapo alitoa msaada wa kiufundi kwa idara za afya na kuandaa mipango ya mafunzo inayolenga kuboresha ufuatiliaji wa magonjwa kukabiliana na milipuko. Ndugulile alitambulika kwa umakini wake wa kina katika utatuzi wa matatizo. Alijitolea kuboresha matokeo ya afya ya umma kupitia mipango ya kimkakati na mashirikiano na wadau mbalimbali. Mtindo wake wa uongozi ulisisitiza uwezeshaji, uwajibikaji na kukuza mazingira mazuri ya kazi kati ya wataalamu wa afya. Kwa heri Dr. Ndugulile, mwanasiasa na mtaalamu wa matibabu nchini Tanzania.
Na kwenda kuwa kiongozi mkuu wa sekta afya katika nchi 47 katika bara la Afrika. Nafasi hii, Mheshimiwa Naibu Spika, na kwenda kuwahudumia Waafrika bilioni 1.5. Nafasi hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ya miaka 5, na endapo utafanya vizuri basi unaweza kuchaguliwa tena kwa muda miaka 5, kwa hiyo jumla ni miaka 10. Kituo cha kazi kitakuwa Congo Brazzaville, na wengi wamekuwa wananiuliza, Mheshimiwa Naibu Spika, lini unaanza kazi? Utaratibu wa taasisi za kimataifa toka uchaguzi mpaka unaanza kazi unapewa miezi 6. Kwa hiyo natarajia kuanza kazi mwishoni mwa mwezi Februari 2025 au Machi 2025.
Haya, hiyo ni makala fupi inayozungumza na kuelezea baadhi ya mambo ambayo yatakumbukwa kutoka kwa mbunge wa Kigamboni, aliyekuwa mbunge wa Kigamboni Faustin Ndugulile, ambaye jana usiku wa kuamkia jana alifariki dunia kule nchini India akiwa anapatiwa matibabu. Sasa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye alitangaza taarifa hiyo, pia baadaye akazungumza na wanahabari waliyemkuta wakati wa kupiga kura, akajaribu kueleza namna ambavyo yeye anamfahamu Ndugulile, lakini pia ufanyaji kazi wake na namna ambavyo bunge limepokea taarifa hizo za kifo cha mbunge huyo.
Kwa kweli huu msiba Misiba yote kwa kweli huwa ni migumu, ni migumu, lakini kwa msiba huu ni mgumu zaidi kwa sababu huyu ndugu yetu pamoja na kwamba alikuwa mbunge, lakini alikuwa ni mtu ambaye nchi tayari ilikuwa imeshamwamini katika, ukiacha nafasi mbalimbali hapa nchini ambazo amewahi kuzifanyia kazi, lakini kama nchi alikuwa ameshaaminiwa kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha huko kuwa mkurugenzi mkuu wa WHO kwa upande wa shirika la afya duniani kwa upande wa kanda ya Afrika. Na wote mtakumbuka Watanzania wenzangu, wote tulishiriki kwa maombi, wengine tulishiriki moja kwa moja, na Mheshimiwa Rais alishiriki moja kwa moja kwa kweli kuhakikisha nafasi hii inakuja Tanzania. Lakini sasa mipango ya mwanadamu na mipango ya Mungu ni tofauti, na sisi kwa sababu tumeagizwa kushukuru kwa kila jambo, basi tunashukuru kwa sura hiyo. Lakini kwa maana ya mchango, yeye ametoa mchango kama wote tunafahamu, alikuwa anaitwa daktari. Sasa ule udaktari wake, yeye ni daktari wa binadamu. Ametoa mchango katika sekta ya afya kwa kweli. Yeye kama kwa kipindi hiki alikuwa kama makamu mwenyekiti wa kamati ya afya na masuala ya ukimwi. Ametoa mchango mkubwa sana kwa maana ya kuna sera ambazo zimebadilika, kuna sheria ambazo tumetunga kwa sababu ya mchango wake. Lakini mchango wake haukuwa ndani ya nchi pekee, kama nilivyosema, alikuwa pia ni mwakilishi katika ile sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia mimi na ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Kule nako alikuwa anaongoza kundi ambalo linashughulikia masuala ya afya. Kwa hiyo unaweza kusema mchango wake kwa ujumla kwa kweli kwenye sekta ya afya umekuwa mkubwa sana. Kwa upande wa wanakigamboni niwape pole sana, na pia wananchi wote niwape pole sana, kwa sababu ni mmoja wa viongozi ambao kwa kweli tumewapoteza katika kipindi ambacho tulikuwa tunawahitaji zaidi, na hasa ukizingatia hata nafasi yake hii nyingine aliyoipata alikuwa hajaanza kuitumikia bado, kwa sababu alikuwa anasubiri mpaka mwezi wa 3 mwakani ndio ilikuwa athibitishwe. Sasa kwa hiyo tulikuwa naye bado kama mbunge. Kwa hiyo niwape pole wa Tanzania wenzangu, ni kifo kizito kidogo na kimetokea mbali. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuiombea familia hii ipite salama katika jambo hili zito, na sisi kama bunge tunaendelea kufanya taratibu ambazo Watanzania wenzetu tutaendelea kuwajulisha kadri taarifa zinavyoendelea kuja, lakini pia kadri tunavyokubaliana na familia. Kwa hiyo niwape pole Watanzania wote kwa jambo hili ambalo limetupata, na tuendelee kuiombea familia hii katika kipindi hiki kigumu.
Haya, spika wa bunge huyo Dr. Tulia Ackson akizungumza na wanahabari baada ya kupiga kura jana kuhusiana na yeye alivyomfahamu, lakini pia akitoa pole kwa Watanzania, familia pamoja na Afrika, kwa sababu sasa hii ni Afrika hii, pamoja na Afrika wote kwa ujumla wa kumpoteza kiongozi huyo. Dr. Ndugulile aliteuliwa pia kuwa naibu waziri wa afya, kama unakumbuka, maendeleo ya jamii, jinsia na wazee, kuanzia mwaka 2017 hadi 2020. Lakini pia ilikuwa ni baada ya kuanzishwa kwa wizara mpya ya mawasiliano na teknolojia ya habari Disemba 2020, pia aliteuliwa kuwa waziri wa kwanza wa wizara hiyo.
Na niliwahi kufanya naye mahojiano mwanzoni kabisa kati ameteuliwa kuwa kwenye wizara hiyo ya mawasiliano na teknolojia ya habari. Nakumbuka ilikuwa ni katika viwanja vya Karimjee, tulikuwa tumeenda kutoa heshima za mwisho kwa kumbukumbu zangu kama ziko vizuri, ilikuwa ni kwenye msiba wa Kijazi. Lakini tukakaa pembeni tukaongea mambo mengi kuhusu teknolojia, kuhusu namna ambavyo baadhi ya watu wanatumia teknolojia vibaya, udhibiti wa serikali sasa imekuwa wizara maalum, nini watafanya na mambo mengine kama haya. Basi
Mambo yamekuwa
ndio mambo ya Mungu, hatuulizi maswali sana.
hapa. Mwishoni kabisa, Dr. Ndugulile ndo aliteuliwa, alichaguliwa kuwa mkurugenzi wa kanda ya Afrika katika shirika la afya duniani kwa maana WHO, katika kikao cha 74 cha kamati ya kanda ya Afrika ya WHO kilichofanyika mjini Brazzaville, Congo pale, na alikuwa anatarajiwa kwa kumrithi Dr. Matshidiso Moeti ambaye ni wa Botswana, ambaye alikuwa anamaliza muda wake. Kumbuka kati anarejea bungeni pia baadhi ya mambo ambayo aliyazungumza kuhusu nafasi hiyo ni haya hapa.
Ndio.
Alizungumza vizuri sana kufafanua baadhi ya mambo ambayo majukumu yake na mambo ambayo pia tulikuwa tufahamu ambayo ataenda kuyafanya kama mkurugenzi.
Majukumu yake na mambo ambayo atafanya.
Dr. Ndugulile, karibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muweza wa yote na kwa zawadi ya uhai ambayo umeweza kutufikisha hapa siku ya leo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, pili naomba kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Na kumshukuru kwa kuridhia kwake na kuniruhusu kugombea nafasi hii ya mkurugenzi wa shirika la afya kanda ya Afrika. Lakini la pili, kwa sapoti yake katika mchakato mzima katika safari hii. Kampeni hii Mheshimiwa Rais aliibeba na ilikuwa ni ajenda yake ya kudumu pale alipokuwa anakutana na viongozi mbalimbali wa nchi, pale alipokuwa anasafiri na wale waliokuwa wanakuja ndani ya nchi. Kwa hiyo kwa njia ya kipekee kabisa napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Naomba kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu kwa kufuatilia kwa karibu kampeni hii, lakini kwa salamu zao za pongezi na kunitakia heri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe nakushukuru sana na naomba unifikishie salamu zangu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kwa njia ya kipekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuja kushukuru katika bunge lake hili, lakini kwa kuniunga mkono na sapoti yake. Mheshimiwa Spika amefanya kazi kubwa sana ya kuwasiliana na maspika wenzake kuhakikisha kwamba pale ambapo tulikuwa tunapata ugumu katika baadhi ya nchi, Mheshimiwa Spika aliwasiliana na maspika wa nchi hizo husika na kutuombea kura. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika nakushukuru sana. Lakini haikutosha, Mheshimiwa Spika naye aliruhusu wabunge wake kuweza kushiriki katika kampeni hii. Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, Mheshimiwa Elibariki Kingu, Mheshimiwa Neema Lugangira, Mheshimiwa Shamsia Mtamba, Mheshimiwa Mwenisongole. Lakini kuna wabunge wengine nao walishirikiana na mimi ambao wako katika forum mbalimbali, ambao wana mawasiliano na wabunge mbalimbali katika bara la Afrika, nao kwa njia moja au nyingine nao nawatambua na kuwashukuru sana kwa mchango wao mkubwa. Nawashukuru waziri waliopita waliohudumu katika Wizara ya Mambo ya Nje, Mheshimiwa January Makamba, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, nao katika hatua za awali kampeni hii waliibeba sana kushika vile vile nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nafasi hii na kwenda kuwa kiongozi mkuu wa sekta afya katika nchi 47 katika bara la Afrika. Nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika, na kwenda kuwahudumia wa Afrika bilioni 1.5. Nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika ni ya miaka 5, na endapo utafanya vizuri basi unaweza kuchaguliwa tena kwa muda miaka 5, kwa hiyo jumla ni miaka 10.
Haya, hiyo ni baadhi ya hotuba miongoni mwa maneno ambayo aliyazungumza wakati anarejea baada ya kuchaguliwa kule Congo Brazzaville. Na hapo alikuwa anajaribu kufafanua majukumu yake, watu watakaokwenda kudili nao, mambo atakayokwenda kufanya, na alizungumza mengi kweli kweli, mpaka nafasi yake ya ubunge Kigamboni alizungumza siku ile, mambo yatakavyokuwa akishaanza kazi. Na yeye hapa pia ndo alifafanua kwamba kazi hajaanza, ataanza mwezi wa tatu mwanzoni, wa pili mwishoni ama wa tatu mwanzoni, ndo alisema hivyo. Lakini mambo ndo hayajawa mambo.
Hata kazi yetu hatujaanza.
Safari. Maisha ni safari bana.
Taarifa zaidi za msiba huu najua zitaanza kutolewa na bunge pamoja na familia, sababu amefariki akiwa India. Pata matibabu India.
Kuna watu waliwashtua
Watu wote imetushtua
kwamba India lini na nini, lakini unajua mwanadamu ni mwanadamu.
India nini sijaelewa.
Haya, ni India kwamba
Yani taarifa za mgonjwa India, yani watu walishangaa tu kwamba yupo India, yani haikuwahi kuripotiwa nyuma.
Watu wengi sana wanapata matibabu. Matibabu ni confidential ya mtu, siri ya mtu. Na kuna watu wanawajua na sasa hivi hujui wako wapi, wako zama matibabu, wengine Uswizi, Marekani, wapi.
Yeah, ina happen.
Mbona hata yule rafiki yangu.
Matibabu ni siri. Labda kama wewe ni ndugu yake wa karibu ndio mnaweza kuwa taarifa, bwana ndugu yetu yupo India, au ndugu yetu yupo Marekani, yuko wapi anafanya, yupo matibabu.
Mtu alisema tu sasa jamani, ndio niko safari ya matibabu, sio safari ya kisa Moscow kwamba ndio niko airport
Lakini
Yani
jamani, bwana ngazi.
labda ukipenda kufanya hivyo,
kuna wabunge tu ilikuwa nazoleka inasikika.
ukipenda iende.
Yule mama bunge alifariki juzi.
Ndio maana nimesema ukipenda iende mjini izungumzwe, wajue watu, wananchi wako wajue uko wapi, unaweza ukipenda iende.
Ukipenda ukipenda iende.
Usipopenda basi ni matibabu ni siri
Na ukiona hujajua basi haukuwa kwenye line ya wewe.
kwenye line ya wewe kufahamu.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku tu taarifa kama hizi ndio inabidi tufahamu. Apumzike kwa kweli.
Yeah, unajua
Ametumikia Kigamboni kwa muda mrefu na mafanikio, lakini pia
Alikuwa ni
Toka 2010
ametumika kwenye taaluma yake kwa ukubwa sana,
vizuri.
Sana.
vizuri sana. Nilikuwa nawaambia watu hapo kwamba sehemu ambazo amewahi kushiriki kama mjumbe ukizisoma mwaka 2015 mpaka 17 aliongoza kamati ya ushauri ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU kuhusu ukimwi, afya ya mama na mtoto yenye makao makuu yake kule Geneva. Lakini 2008 2016 alikuwa mwanachama wa Bunge la Afrika, lakini pia chama cha wataalam wa microbiolojia cha Marekani, lakini pia chama cha afya ya umma Tanzania TPHA, na baadaye mwenyekiti wa muungano wa wabunge wa Tanzania wa kupambana na ukimwi. Na maeneo yote hayo ni udaktari wake unatumika.
Kati ya masuala ambayo nadhani ilikuwa ni kiu yake, anapigania maswali makubwa mawili pale Kigamboni kuhusu kulipia daraja. Lile swali litamalizika lini? Watu kweli waliendelea kulisubiria kwa hamu. Lakini pia vivuko vya Kigamboni ambavyo na vyenyewe amekuwa akivipigania sana sana.
Kabisa.
Maswali ni mengi mengi. Juzi kuna mtu mmoja bwana kanipigia. Ameniambia bwana Sam, kwa sasa kivuko kipo kwa mujibu wake. Kwa mujibu wake kaniambia pale kivuko kimebakia kimoja. Nikamwambia labda TEMESA wanafanyia kazi vingine. Sema kwa wingi wetu bwana ni shida. Alafu kuna barabara ya magari yanayoishia kule inayojengwa na yenyewe imekuwa tabu kidogo. Ya, kwa hiyo nadhani yule ambaye atakuja baadaye kwenye jimbo, moja kati ya mambo ambayo watu watakuwa wanamkazia macho ni hilo. Ukizingatia Kigamboni kama ushawahi kufika ni kaeneo fulani hivi kama kanchi kamejitenga. Ambako kimsingi pia kumekuwa kikabiliwa pia na mafuriko fulani hivi. Mvua ikinyesha kuna maeneo maji yanajaa sana kwenye makazi ya watu. Kurasa ishawahi kutembelea kule mara kadhaa. Kwa hiyo ni moja kati ya pengo ambalo utakumbukwa sana
Na alizungumza kwa kweli katika vitu aliowakilisha watu vizuri ni kwenye kivuko. Nilikuwa narudi kwenye teksti zangu.
kivuko.
Message ya mwisho alizungumza kuhusu mahojiano, kuhusu hatma ya vivuko pale. Kipindi kile vimeanza vimesumbua vipatikana vile vya mwekezaji. Serikali ilikuwa inapanga, ndo message ya mwisho.
Ndo message ya mwisho umesema naye?
Yeah.
Oh, see.
Sawa, apumzike kwa amani na tuendelee kumwombea bana, mambo yaweze kuwa matulivu kwenye familia yake huko.
Very sad.
Sawa, habari za biashara zinafuata muda mchache ujao. Tukirejea hapa tutakuwa tuna ngenga, lakini pia tunayo nafasi kubwa baadaye ya kuja kuzungumza na waandishi wa habari na ambao katika maeneo mbalimbali ambako jana kumetokea baadhi ya matukio ambayo tunatamani kupata ufafanuzi wake kwenye uchaguzi wa jana na kuelewa.